Uweze kutambua mwili.
Walifika hapa katika hifadhi ya maiti katika Chuo Kikuu cha Kenyatta mwendo wa saa 5 asubuhi. Wote wakitaka kuthibitisha kuwa kwa kweli kifo kilikuwa kimewapokonya maisha ya wake, mama na dada zao. Maiti za wanawake 13 waliokuwa wanachama wa kikundi cha Women's Guild huko Thika zililetwa hapa kutoka Tanga, Tanzania jana usiku. Hii ikawa ndio taswira wakati shughuli ya kuzitambua maiti hizo ilipong'oa nanga. Familia moja baada ya nyingine ikapata fursa ya kujionea wenyewe, wote wakishindwa kustahimili uchungu wa kupoteza wapendwa wao. Wengine wakikataa kuamini katakata kuwa maisha ya wapendwa wao yalikuwa yametamatishwa ghafla. Stephen Mwangi mwenye umri wa miaka 50 anapewa nguvu na jamaa zake muda mfupi baada ya kuthibitisha kuwa mkewe wa miaka 20 alikuwa hayupo tena. Kufikia jana jioni, Stephen pamoja na familia yake walikuwa na matumaini kuwa huenda mkewe alinusurika katika ajali hiyo.
Wakati nilikuwa napiga simu sikuwa naambiwa vile hali yake hivyo, nilikuwa naambiwa ati ni mguu amevunjika. Mpaka leo saa 11 nilikuwa nimejitayarisha kwenda hospitali, na mmoja wa wazee wa kanisa ndiye alinipigia, naye pia bibi yake amefariki pamoja na yeye. Ndiye alinipigia akaniambia nijipatie nguvu. Sasa akanipatia habari yote na akaniambia vile ilivyo.
Anakiri kuwa familia yake haina la mno ila kukubali yaliyowakumba.
Mapenzi yake ya Mwenyezi Mungu yametendeka, na kwa sababu alikuwa ameenda kazi ambayo ni ya kutumikia Mungu, kuhubiri Injili, sina lolote ambalo naweza toa Mungu makosa, ni kusema asanti na Mungu amweke mahali pema, na wale watoto ambao nimebaki na wao nitawatunza. Mungu atanipatia nguvu kuangalia.
Kwa familia kama hii ni mkasa mara mbili.
Nimepoteza watu wawili. Niko na sister, a blood sister and my wife.
Majonzi yaliendelea kutanda namna familia zilivyozidi kupata pigo kubwa kuhusiana na hatma ya wapendwa wao. Wahudumu wakipata wakati mgumu kwa fariji na kutoa huduma ya kwanza. Maiti zote 13 zimeweza kutambulika, huku wasimamizi wa parokia ya PCEA Happy Valley walioandaa ziara hiyo wakitarajiwa kuanza maandalizi ya mazishi. Ni mkasa ambao umeziacha familia hizi na pengo, pengo ambazo kamwe haziwezi kujazwa na mtu yeyote. Hellen Kimaru, Citizen Nipashe kutoka Nairobi.